Assalam alaikum guys. Hey, mi nilisema sitawahi choka na kuwaletea tu vitu tuzuri zuri na tu vitu tu healthy. Juice yangu ya aloe vera, strawberry na watermelon. Na wababa mjue hii mchanganyiko, kama wewe ni mbaba, hii mchanganyiko unakunywa na unaenda kwa show direct. Hii inakupeleka tu kwa show. Ni nzuri sana. Tunajuanga ukikula watermelon unakuanga umekula matunda yote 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 ya dunia. Watermelon inakuwaga imesimamia karibu matunda yote. Kwa hivyo leo nikasema wacha nijitreat. Ehe, nikatengeneza hivyo aloe vera yangu namna hiyo. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii aloe vera mimi ndio nilipanda na mbegu za na mapaipai nikapanda. Kwa hivyo mimi kuna vitu nakuanga nimepanda huku kwa Waiguru. Unaona? Na hizi aloe vera zimekuwa mob, yani zimekuwa nyingi nyingi kabisa. Waiguru wanatumianga kutengeneza nywele, tunatumia kuoga nazo, tunatumia yani unasikia kuoga, tunazieka kwa maji tunaoga nazo. Ni nzuri sana kwa, si kwa uso tu peke yake, unajipaka kwa uso, hata mwili mzima ni nzuri sana. Miguu unasuku miguu yako kwa aloe vera. Nitakuja kusuku siku moja muone miguu yako inakaa kama imetoka riko. So mimi ndio nimetengeneza ka juice kangu mdogo mdogo na hivyo ma watermelon na nikatengeneza. Hata karibu niweke ile apple mnaona pale, karibu niweke. Nikasema nitakuwa nimeweka vitu mob. Hiyo apple nilikuwa nataka kuweka nichanganyishe nikunywe juice mchanganyiko, but hiyo mchanganyiko imetosha, ni nzuri sana. Niliwaambia huku kwetu sasa kuna wakati wa Ramadhani kuna kuanga na hizi strawberry, na tuko na miti mbili, type mbili. Kuna ile ya kihasili na kuna hii ya mukunda ni. Hii ya mukunda ni sijui sasa inaitwaje na Kiswahili, ya mzalishano. Strawberry sijui imezalishwa na nini. But mimi napendanga zile za kihasili zinakuanga nzuri. Niliwaambia strawberry ni nzuri ya kuosha manyungu za mtoto, kukurudisha utotoni, na ni nzuri kwa arthritis, ni nzuri kwa kuzuia usipate ugonjwa wa kansa, ni nzuri pia kwa control cholesterol yako, na ni nzuri pia ukikunywa una lose weight. Yani ni nzuri karibu kila kitu, yani kwa vitu nyingi sana. Ni nzuri kwa skin, skin yako inakuwa nyororo na inakaa ya kichanga. Na bado hizi strawberry ni nzuri pia kwa kuosha zile ma areas, unakuwa vizuri, unakuwa healthy. Unajua kila kitu inakuanga healthy, Allahu Akbar. Kila kitu najua inakuanga healthy. Hiyo ni time ya kuswali, tunafaa tuende tusali. Kila kitu, macho yanafaa kuwa healthy, miguu ikuwe healthy, kila kitu ikuwe healthy. Na ni nzuri pia kwa mifupa, inatengeneza mifupa inakuwa nzuri. Na bado niliwaambia ni nzuri kwa meningitis, ni nzuri sana, na bado ni nzuri kwa pressure. So hivyo ndio nimetengeneza juice yangu. Sija mix zote zote kwa pamoja kwa sababu kuna wenye wakunywangi. Kuna wenye wakunywangi aloe vera. So aloe vera inakuanga tu yangu na brother yangu. Wazungu mwitu hawapendangi vitu kali. Na mi hii aloe vera ndio mi huwaga ninapenda zaidi. Na usahau aloe vera ni nzuri una dilute kwanza kwa sababu inakuanga strong. Na wanaume niliwaambia aloe vera ukidilute na mayai, sijui itabidi wawe wanawake wanne. Mtupunguze. Itabidi sasa uwe wanawake wanne kwa sababu mmoja hata kutosha. So mimi hiyo ndio ilikuwa futari yangu. Hiyo ndio imekuwa futari yangu. Na nikawa siku imeisha hivyo. Niliwaambia karibu kwetu tukule tufuturu pamoja, na mtaki kukuja, lakini msininyime like tafadhali. Hata kama mtaki kuja kukula na sisi, msitunyime like. So juice ilikuwa hivyo, iko hivyo yani. Sasa inaendelea tu kuikunywa hapa nikiwa rekodia. Bismillah, bismillah. Umesema bismillah.
Hiyo ni mkono ya right, na msisahau kusubscribe.